Is going to, guys, in fact, guys, nikipandisha hapa watu, kuna watu wanapitia nonsense but they don't have nini, wana hizo platform za kulia kama venye wewe unalia. Ala, ati uchukuliwe na Mosaria. Hawana hizo platform. People are going through shit, as Malisafi says. Yeah, so guys, Peter Kioi ako very manipulative. One of the most manipulative people. Ati sasa nimemwacha anataka kujirusha kwa highway. Anataka kujirusha kwa highway. Alafu anaambia usijirushe, usijirushe kababa. Anataka kujirusha kwa highway akufe. Hey, ati ndo ati siendi rehab. Na si usiende. Hala? Na si usiende. Peter Kioi, usiende hiyo rehab. Eh? So ulinishukisha juu nimekuambia ukweli ukaanza kusema niliwachira. Usiende rehab. Kwani ni lazima unatuendea ama? Unatuendea rehab ama sisi ndo didi? Sisi sio sisi sijatuku tuko didi. Usiende rehab. Kaa. Ukitaka kujirusha kwa hiyo wewe jirushe. Yeah, because guys, it's becoming insane. Guys, yeah, I know for sure he's sick. I know for sure he's sick. And my point is, you know clearly you are sick. Why are you continuing to drink? Mpaka sasa amelewa kwa nini? Why are you drinking? Because you're not taking responsibility of yourself. Unakuwa ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Umeambiwa uko na kidney problems, unaenda unabugia kwa sababu unabembelezwa, unabembelezwa ukilialia, unabembelezwa. Kwani utaambiwa ufanye kitu nini? You are not a small kid. Ala. Guys, kwani ataongoja mpaka liver ifail kabisa? Akiambiwa wacha, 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 anapewa opportunity ya kwenda rehab. Ati lazima angoje mtu akuja mpeleke rehab. Akuja lazimishwe kama mtoto mdogo. Ati achukuliwe sijui na sijui babe, sijui kuna babe, babe, babe. Akiwo, if you leave, if you don't go, we are going to nini? We are going, it's over. Sijui kuna kadem kanaitwa Mrs. Petit. Kako hapo kanamwambia, if you do not go, it is over my love. It is over my love, babe. Hey, Peter Kioi, wacha kujifanya. Si ndio huyu Mrs. Pretty huyu hapa ndo anajifanya ati Mrs. Pretty. Nimeona mabibi wengi wa Peter Kioi na wote wako na bad blood na Peter Kioi, hata wanataka kummaliza. Hakunaga mtu amedate Peter Kioi anataka kumwona tena. Usidhani ati ni wewe ni wa kwanza. Usidhani ati wewe ni wa kwanza unamuita baby baby hapo. Nimeona wengi na wote wanataka kummaliza. Yeah. So guys, maybe I won't pretend here that I care about Peter Kioi. Guys, I won't pretend here. Guys, it is the same person who said that I killed Chira. I killed Chira. Guys, I won't pretend. Peleka rehab. Kwa nini ukumpeleka 8 a.m.? Kwa nini ulikuwa unangoja TikTok akuja mpeleke kwa nini? Kwanza hao ni ma fake friend wako kwa hiyo gari, ma fake friend wote. Fu, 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 fake friend, fake friend. Fu, kwa watoto wanamzunguka hapo hata fake friends. Wote fu. Hakuna. Na hata bado akitoka apatane na watu kama hao. Apatane na watu kama ya Chebo, mimi sikatai, pia mimi ni mlevi. Mimi sikatai, mimi ni mlevi. Sikatai, but Chebo sijakuja kulia hapa nikisema ati na nini? Mimi ni mlevi, kwanza hatari. Mimi ni mlevi hatari bwana. Na imumunyanga mwa. Sikatai, sijakataa, but sijakuja kumanipulate watu ati na stories zangu za ulevi. Na stories zangu za ulevi. Sija manipulate mtu na stories zangu. Ati Woshe, ati please, aki Woshe my love, please don't. Aki Woshe, nataka kujirusha kwa highway. Aki Woshe. Pesa za wanawake zenye umeiba zote. Oh, Malebo, pesa za wanawake zenye zote umeiba. Mungu atakulipisha. Guys, mnadhani kunanga Mungu? Mnadhani hakunanga Mungu? Huyo mwanaume ametesa mabibi zake. Peter Kioi mnamuona hivyo akilia, ametesa wanawake huku nje. Amewatesa kama kitu ingine. Kwanza kipesa. Kipesa. Na.
Na kuwatandika left, right and center. Anahostiwa anaka guys, niwaambie siku moja venye nilipatananga na Peter Kioi. Guys, Peter Kioi alikuwa ameiba 2 million Kenyan shillings kutoka kwa nini wapi ya manyanya, kwa nini ya manyanya. Unaona, alikuwa ametoka ameiba 2 million kwa nini ya manyanya, ndo akuje huku akijifanya DCI. Guys, mimi nimekwambia guys, nimekaa TikTok guys, that was 2023. That was 2023. Alikuwa ameibia sacco ya manyanya 2 million. Sasa Peter Kioi akijifanya yeye ni DCI. Ati mimi ni DCI. Mimi Mwiti ukiziona hivi, mimi ni DCI. Hata sasa hivi nimetumwa. Mimi ni DCI. Mimi usinione. Guys, akakujanga guys, akakujanga, akahostiwa na nani? Akahostiwa na ule beshte yangu anaitwa Wangi. Ule mwenye mnashinda ukiona akimtaja taja. Akamhost siku mbili. Then Peter Kioi akapatana na bibi ya wenyewe anaitwa Liz Julio. Hata hiyo Liz Julio ananigiftingi hapa. Liz Julio anaitwa Pilili. Peter Kioi akaenda kuishi na Liz Julio siku mbili. Kumbe Liz Julio akona bwana jeshi na bwana ndo analipa hiyo rent na ambi Peter Kioi. Sasa bwana akapiga simu akasema aje, Peter dadi, narudi nyumbani, narudi nyumbani leo. Si Peter Kioi amekatalia kwa mwanamke kwa nani, kwa Liz Julio. Si Peter Kioi akakatalia kwa Liz Julio. Ndo alikuwa guys, amekatalia kwa Liz Julio. Anaambiwa toka, aki utashutiwa na bwanangu ni soldier. Si Liz Julio hata ako hapa, namuona ako hapa. Siku hizi Liz Julio alihamia UK. Alihamia UK. Anaambiwa toka, utashutiwa. Utashutiwa na nini na bwanangu akikupata hapa, toka. Sasa ndo mimi guys, ndo Liz Julio akanipigia simu akaniambia, please Mwiti, kuja uchukue Peter Kioi. Ya, mimi siwezi kana yeye bwanangu anakuja na ni jeshi, hata anaweza mshoot amumalize. Sa, unasikia guys, tukachukua nini? Tukachukua Peter Kioi. Tukamchukua Peter Kioi tukampeleka, nikapea Wange. Nikapea Wange. Na sasa hiyo Peter Kioi amevaa sandak na ananuka ng'ombe. Ananuka ng'ombe za Loitoktok. Ananuka ng'ombe za Loitoktok. Yeah. So Owange akachukua Peter Kioi, wakakaa naye wiki moja. Owange ananiuliza kwa nini Peter Kioi hatoki kwangu? Oe, hatoki kwangu. Owange ananiambia wewe toa beshte yako kwangu, ataniibia TV na mimi simjui. Amekatalia kwa nini? Sasa tujui Peter Kioi ana makao, ni ametoroka. Ametoroka wapi? Loitoktok. Ameiba 2 million ya sacco. 2 million ya sacco. Yeah, amenile hatukuwa tunajua sisi. Sisi alikuwa anatuambia amekuja kuanzisha nini kuhaya. Sasa guys, bank zikafunga, zika freeze accounts za Peter Kioi. Guys, mnakumbukanga Peter Kioi akishindaga akisema aje? My accounts are frozen. Bank ime freeze. Bank ime freeze. Guys, hakunanga bank ina freeze account ya mtu kama kuna kitu umefanya. Hakuna. Hakuna zili bank ita freeze nini. Akaanza kusema ati sijui ame freeze, ati sijui niko na problem na nani, ati sijui niko na problem na nani na big fish, ati sijui.